Asante. Moshi mpo! Moshi mpo! Hongereni sana Moshi. Sasa naomba nitangaze rekodi mpya ya Tanzania. Rekodi ya Tanzania sasa inashikiliwa na Moshi. Hongereni sana. Ndugu zangu, sasa wa Moshi, sasa tukashinde uchaguzi, tuanze kujenga Tanzania mpya ya watu walio na uhuru, ya watu walio na haki, itakayoleta maendeleo ya watu wake. Sasa tukashinde uchaguzi ili tutengeneze Tanzania mpya, muungano mpya utakayoipa Zanzibar sehemu yake halali katika muungano wetu ambayo ilipokonywa tangu mwaka 64. Sasa tukashinde uchaguzi ili turudishe mamlaka ya nchi yetu kwa wananchi wake, mamlaka ya wananchi ambayo yalipokonywa tangu mwaka 62. Sasa tukashinde uchaguzi, tujenge nchi mpya ambayo watoto wetu na watoto wao na wajukuu wao watakuwa proud, watakuwa na furaha ya kusema sisi ni wananchi wa nchi huru inayolinda haki za watu wake. Tukajenge Tanzania mpya sasa. Ndugu zangu wa Moshi, ndugu zangu wa Moshi, katika hii miezi mitatu tangu tarehe 27 Julai niliporudi nyumbani baada ya miaka takriban mitatu ya kupona majeraha yale, katika hii miezi mitatu tangu nimerudi, nimetembea sana nchi hii, nimezungumza sana na Watanzania, nimezungumza na mamilioni ya Watanzania. Sasa ninaweza nikaripoti kwenu Moshi kwamba katika hii safari ya miezi mitatu nimeona mambo ya kutisha na ya kusikitisha sana. Nimeona Tanzania ambayo hamwezi mkaiamini msipoishuhudia. Niwaambieni, katika hii miaka mitano, ukienda kwenye jamii za wavuvi wanaozunguka ziwa Victoria lote kutoka Misenyi mpaka Shirati, ni kilio na misiba mitupu ya wavuvi waliouawa, wavuvi waliouawa na TANAPA. 62 ni wa Chato peke yake. Tulipokwenda Chato wiki iliyopita Jumanne, siku mbili kabla, wamezika watu 9 waliouawa wakatumbukizwa majini na TANAPA, Chato ya Magufuli. Tumesikia hadithi za kutisha za wafugaji wanaozunguka, wanaopakana na Serengeti National Park kutoka Tarime, Serengeti, Busega, Bariadi, Meatu, Itilima, Kisesa, wafugaji waliouawa kwa sababu ya kuchunga ng'ombe Serengeti National Park. Tumeona, tumeambiwa hadithi za kutisha za watu waliofilisiwa mifugo yao, ya wavuvi waliochomewa moto nyavu zao ziwa zima, ya watu ambao wameteswa ajabu. Tumesikia hadithi za kutisha za wafanyabiashara wetu walionyang'anywa mali zao, wamefilisiwa na TRA bila kosa lolote. Ndugu zangu, tumeambiwa wafanyabiashara waliokufa kwa sababu wamefilisiwa na TRA Na TAKUKURU. TRA na TAKUKURU na usalama wa taifa wanapitia kwenye mabenki, wanaangalia nani ana pesa. Wakikuta una vibilioni kadhaa, wanakufuata, wanakuambia saini hapa tuchukue hii hela. Usiposaini tunakufungulia kesi ya utakatishaji fedha uozee gerezani. Tumeambiwa habari ya wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni, biashara halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania, waliofuatwa na majeshi yaliyofundishwa kupigana vita na wanajeshi wenzao wenye silaha. Wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni wamefuatwa na wanajeshi wenye bunduki, wakaambiwa toeni hela zenu zote. Zikachukuliwa zote nchi nzima, mnanipata? Zikapelekwa Benki Kuu, halafu wakawa wanaitwa mmoja mmoja, wanaitwa mmoja mmoja, wanaenda kuambiwa saini hapa kwamba tumekurudishia pesa zako tulizochukua. Usiposaini kule chini chini ya ghorofa kule kuna vijana wetu wanakusubiri, utakwenda gerezani kwa kesi za utakatishaji fedha. Watu wameteswa, haijawahi kuonekana.